Mashosti zangu mashabiki, kuna dada mmoja ameniambia, akaniambia, "Mama Lao, kuna video yako niliwahi kuona tu wanyoe wanaume nywele za chini." Mimi naona aibu kumwambia mume wangu nimnyoe nywele za chini na zimejaa pori, limejaa tikitiki. Sikia nikwambie mtoto wa kike, ndiye maana nawaambiaga Mama Lao tafuteni masomo. Maana ukiwa na somo, somo atakualika, atakufunza kila kitu kile ambacho ulikuwa hujui. Kwa baadhi yao utajitahidi kwa ajili ya Allah. Maana tunajitahidi kwa ajili ya kufurahisha waume. Na raha ya mapenzi kuyanogesha, raha ya mapenzi vitendo. Mwambie mume wangu lala chini hapa, ameshatoka kuoga, mke na mume ametoka kuoga, unamlaza mume wako chali, umekuja na kataulo kako soft. Unakuja hata na ikiwa hata asali sawa tu, ikiwa hata Vaseline ile haina makemikali maharufu makali makali. Unamchukua mpenzi wako unamlaza hapo, unamshughulikia, unatoa nywele zote zake za chini, unaparua vizuri vyombo vyote jamani, maziwa chini unapandisha, una make sure mume wako yuko clean. Ndiye mnapata jinsi ya kuchezeana, maana wote mko wasafi, mko clean, mnanukia vizuri. Watoto wa kike. Unaambia mume wangu lala hapa nikushughulikie, nikikumaliza naona nishughulikia mume. Mnamaliza kukatana nywele za chini, mmeshatamaniana, mmeshachezeana. Ndio raha ya kunogesha mapenzi ndugu zangu. Mapenzi ni kuchezeana. Hapo mmetoka kuoga pamoja, umemsugua mgongo wewe mtoto wa kike, umemsafisha mume wako vizuri, nunua hata kibeseni kikubwa ihusu. Msafishe mume wako, sio lazima shawa. Kuna siku inabidi umwambie mume wangu leo hakuna kwenda shawa, shawa ninayo humu ndani. Unamtilia kibeseni kikubwa mume, unamuosha kwa maji ya karafuu na hiliki. Unamtoa uchafu wote mume wako wako hapa, safisha sikio zake, safisha mume wako clean, mchezeane, mko nyote wasafi. Mnamaliza kutoa na nywele na mnaanza shughuli. Ndio mapenzi ya watoto wa kike. Tafuteni masomo, maana mengine watu tunaonea aibu kuyaongea kwenye media.